Dewji bwana alitoa, ukasema unasubiria utaratibu, kwa maana bwana ambapo utatangazwa siku mbili baadaye. Bahati nzuri wakatangaza, ukasema bwana B2 tayari zipo, wewe una 100,000 yako, kwa hiyo ni bilioni 2 na 100,000 ya Simba Ulaya. Mchakato ushatolewa vipi? Tayari ushatoa?
Bana, yote kwa yote mimi kama kada yangu nafikiri nilikwambia Isaya Dede chumvi ya mawe kwamba mimi katika bilioni 2 alisema mwekezaji wetu anatoa bilioni 2, mimi nitatoa 100,000. Watu wengi walinifuatilia kwamba wakasema haiwezekaniki Simba Ulaya utoe hiyo 100,000, tutakuongezea. Wengi wamejitahidi kutaka kuniongezea, hata rafiki yangu kipenzi Hussein Alale, yeye yuko London, nikasema bwana mimi nitakuongezea 200,000.
Kwa 300,000 Simba Ulaya,
300,000 tayari hapo, na rafiki yangu Allen Pazi naye akasema atatoa 100,000.
kwa 400,000 Simba Ulaya,
Nikaja tena rafiki yangu mmoja Allen Pazi vile vile akasema atanipa 50,000. Kwa hiyo nimekuwa na watu wengi, hata sababu yangu kipenzi Saudi Arabia naye Amblat Santos naye akasema atanipa 50.
kwa 4 hiyo.
Yani wamekuwa watu wengi ambao wamesema bwana tutahakikisha lazima Simba Ulaya unafikisha milioni 1 katika hiyo bilioni 1 na milioni 1, kwa vile wewe mzee wa pasi milioni. Kwa hiyo nikaona basi Mungu ni mwema kila wakati, kwa hiyo uwanja wetu utakuwa vizuri, sina wasiwasi.
Kwa hiyo tunasema bilioni 1 na milioni 1 ya pasi milioni.
Pasi milioni, pasi milioni, pasi milioni, na mimi ndio milioni 1. Wengi wameniahidi, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kabla mwaka mpya nitakuwa zote kwa pamoja nimeziwakilisha, na mimi moja kwa moja nitazipeleka kwa Mo au kwa Babra moja, nitaenda kumkabidhi mkononi.
Utaki sijui sijui.
Sitaki kwenye mtandao, si kwenye nini. Mimi nataka niwe kama wanafunzi wa Yesu, yule Tomaso yule ambaye alisema lazima muone Yesu mwenyewe. Mimi mwenyewe nitapeleka kwa Babra milioni yangu moja kutokana na watu wangu watakaonichangia changia, kwa siri veterani wote wale wakina Kevin Liama na wenzake wote na wote wenye mapenzi ya dhati na mimi Simba Sports, waacha wale mikoani kule, wengi tu wameniahidi, wametafuta namba zangu za simu Isaya Dede. Inshallah Mwenyezi Mungu amejalia, kwa hiyo nitawakilisha kabla mwaka hujaisha hapa, nitawakilisha. Nilipanga mwenyewe 100,000, lakini kutokana na watu wengi wananipenda, Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, wamelizika na maneno yangu, basi nimefarijika. Kwa hiyo mimi kuna bilioni 2 na milioni 1, hizo hazina wasiwasi yoyote. Bilioni 2 tajiri yangu Mo, kipenzi cha watu wengi, kipenzi kijana, tajiri kijana mwenye malundo malundo yake, bilioni 2 mimi milioni 1 ambazo mimi mwenyewe ni 100,000, isipokuwa za kampani za watu ndio zo zingine nilizokutajia kakaangu.
Unajua wakati tunaongea nasikia yani anachezesha kichwa, maana unasikia ngoma hiyo inayopiga nyuma. Tunazungumza bwana, ulikuwa unaniona anatingisha kichwa. Ni goma hilo unalosikia nyuma la mapiano hilo. Najua enzi zenu alikuwepo hilo. Enzi zetu sisi tunajua tuna
Ile midundo midundo yenu ya hivi, si ya hivi hiyo. Hii zenyewe, mimi zenyewe, hii, mimi zenyewe nazijua hizo.
Hatari. Inachezaje? Amapiano unazisikia kumbe. Unazisikia zinachezaje?
Tena kuelekea kwenye Christmas hivi, hii mnadunda dunda namna hii. Hii za kawaida hizi. Hii kama miguu kama inawaka moto namna hii, kama mnatetemeka si mna vitu vya kawaida hivi.
Kama inawaka moto. Ile si unajua wanakuja alafu kuna ile moja wanasema ile
Mara si mnavuta hivi si. Ile kama kawaida yenu kama mnapiga teke hivi afu mnarudisha hivi, vya kawaida tu vile.
Simba Ulaya pasi milioni hizo hazikuwepo enzi zenu wa mapiano hizo.
Pasi milioni, pasi milioni, pamoja.
Si vijana enzi za hizi tunacheza.
Hazijakuwepo lakini kulikuwa hazikuwepo, lakini kulikuwa kuna miziki mizuri kuliko hata hii ya sasa hivi. Zamani kulikuwa kuna mziki kakaangu. Siku hizi nyimbo inapigwa kesho kutwa kijogo.
Muziki gani labda kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa unakukosha sana?
Akuelekea kama Christmas kule ile nyimbo ya Baba Gaston ile nakolele nakolele bolingo motema pasi ile Yesu Yesu anakuya. Ile ilikuwa hatari kaka, ilikuwa ikipigwa.
Hapo mama yuko pembeni hapo, mama taratibu.
Kaka ile ilikuwa ikipigwa hatari Baba Gaston ile. Viva Christmas, Viva Christmas, Yesu anakuya.
We. Aga.
Hata ilikuwa hatari kaka Isaya Dede, chumvi ya mawe. Hiyo ilikuwa hatari. Tulienjoy Christmas kama yetu kwa tuna enjoy tu vizuri kakangu.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri na heri ya Christmas bwana. Simba Ulaya pasi milioni.
Pamoja na wewe Isaya Dede, wana Simba wote Tanzania nzima, nawapenda sana, nawapenda sana. Tusiache kumwabudu Mungu wetu aliumba mbingu na nchi, na watu wote vile vile wa michezo. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Simba wote, Simba wote nawapenda mno, nawapenda mno. Hata wale watani zangu wa jadi vile vile naye nawapenda, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Yote kwa yote, wao wametangulia, tuna basikeli ya miti, wenyewe tunasema basikeli ya udongo. Inshallah Mwenyezi Mungu mwakani tutaenjoy. Hatuna wasiwasi na wote wana Simba zangu, tuko vizuri kaka.
Ndio bwana, huyo ni Ambrose Zidane wa Mburahati, Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Ni mtu ambaye shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye ana hofu ya Mungu ndani ya miaka 9 mfululizo akiwa hajawahi kukosa Jumapili hata moja kwenda kanisani. Ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu, ukiachana na mambo ya football, kulijua soka sana. Bwana, Mimi nikutakie eli ya Christmas. Mimi naitwa Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.